Hello, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. I hope mko poa. Nilitaka nishare na nyie kitu kidogo, kitu ambacho kimekuwa kimenisaidia sana kwenye maisha yangu, kwenye hii safari yangu ya wokovu. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye napenda kuomba sana. Naenda kanisani, lakini natumia muda mwingi kuomba mwenyewe. Nataka kulielezea hili. Watu wengi, Wakristo wengi wanapenda sana miujiza. Wanapenda kwenda kanisani sana kuwekewa mikono. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja leo. Hakuna kitu kizuri kama maombi yako binafsi. Hakuna kitu kizuri kama kuomba wewe mwenyewe. Embu leo badilika, wewe ambaye umezoea kuwekewa mikono sana. Leo badilika. Embu chukua muda, kaa karibu na Mungu. Unapotaka kuomba au unapotaka kusali, kuna baadhi ya vitu lazima ukubali kuviacha. Hiyo ni lazima, utake usitake. Mimi nimekuwa nikifanya hivyo sana. Natumia muda wangu kufunga, nakaa karibu na Mungu, lakini pia naacha vitu ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yangu. Kwa lazima wewe upungue ili yeye aongezeke kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenda kanisani ni kitu kizuri sana, na mimi naenda kanisani sana. Kusikiliza neno la Mungu ni kitu kizuri sana. Kusikiliza watumishi ni kitu kizuri sana, kwa sababu wanatuongoza kiroho na wana baraka ambao Mungu ameweka ndani yao kwa ajili ya kutusaidia sisi kwenye safari yetu. Lakini nataka nikuambie, maombi ya kusali wewe mwenyewe ni maombi mazuri. Okay, unapotaka kufanya kitu chako au unapotaka kufanya jambo lako, hakikisha hufanyi kitu chochote bila kumshirikisha Mungu. Embu mpe Mungu 100% ya maisha yako. Chochote unachokitaka kukifanya kwenye maisha yako, mkabidhi Mungu kwanza. Atakufanyia mambo makubwa sana usiyoyajua. Embu chukua muda, kaa karibu na Mungu, mwelezee Mungu matatizo yako. Mfano, kuna watu hawajuagi kusali, hawajui kabisa kusali. Na kuna watu wanaomba sana lakini hawafanikiwi au Mungu hawajibu. Nataka nikwambie, Mungu lazima amjibu kila mtu, na Mungu hawai wala hachelewi. Ukiona Mungu hakujibu, ujue wakati wako hujafika au kuna kitu unakikosea sehemu. Unapotaka kumweleza Mungu matatizo yako, hakikisha kwanza uko vizuri, uko msafi. Nenda mbele za Mungu, tubu, muombe Mungu toba. Ukimaliza kumwomba Mungu toba, shika sadaka yako mkononi. Hivi ndio vitu ambavyo mimi nafanya. Shika sadaka yako mkononi, mwelezee Mungu matatizo yako yote yote, usiache hata kimoja, kwa sababu yeye peke yake ndo anaweza, hakuna mwingine. Binadamu hawawezi, ni Mungu peke yake. Shika sadaka yako, mwelezee Mungu matatizo yako yote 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 yote. Ukimaliza, sali, lia, muombe Mungu. Chukua sadaka yako, nenda katoe ambapo moyo wako unakuelekeza. Funga. Fanya hivyo hata siku tatu. Funga hata siku tatu, chukua sadaka yako, shika mkononi, mlilie Mungu matatizo yako. Alafu kaa mbali na uovu. Jitahidi uwe msafi kwa kipindi hicho. Uone kama Mungu atakufanyia kitu kwenye maisha yako. Hakika Mungu atakufanyia kitu kikubwa sana na utashangaa. Lakini shida yetu sisi ni moja. Tunapenda miujiza. Muamini Mungu peke yake. Acha, sikwambii uache kwenda kanisani. Nenda kanisani. Msikilize mtumishi. Fatisha maneno ya mtumishi, akuongoze katika safari yako ya imani. Lakini acha kumtegemea mtumishi. Mtegemee Mungu na muamini Mungu peke yake, kwa sababu mwanadamu hufa lakini Mungu huishi milele. Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda sana.